Moja kati ya kapo ambayo kwa sasa imekuwa ikitrendi sana mitandaoni ni kuhusiana na kapo ya Harmonize na Posh Queen ambaye kwa sasa amekuwa amemake headline sana katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaendelea kuflex na kuenjoy mapenzi yao ambayo wameweza kuyaanzisha kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu still Harmonize kipindi cha nyuma aliweza kupitia majanga makubwa sana kwenye masuala haya ya kimahusiano, na tumeona kwamba kuna vipengele vingi sana ambavyo viliweza kutokea hapa katikati, na mwisho wa siku akaweza kupitia vitu vingi sana akiwa yeye na Kajala, na mwisho wa siku akaweza kuweza kuachana kwa kishindo, na nchi pia iliweza kutetemeka sana kutokana na namna ambavyo mambo yalikuwa naenda. Tunaona zilikuwa zinafanyika reality shows, Harmonize naye alikuwa akilewa, basi anazungumza vingi, lakini kwa sasa tukaona mambo yametulia, amekuwa cool, na mwisho wa siku Harmonize akatusurprise kwa kuweza kutuonyesha shemeji yetu mpya kabisa ambaye ni Posh Queen, na hivi sasa wako kwenye mahusiano mazuri kabisa na Posh Queen, lakini jambo ambalo limeweza kumake attention kubwa sana kwa watu na waweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana ni baada tu ya Harmonize kuweza kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya message ambazo ameweza kuanza kuzifuma, ni DM ambazo zimeanza kutumwa kutoka kwa Diamond Platnumz kuja kwa Posh Queen, kwa sababu yeye sasa hivi ni mtu ambaye almost ana run maisha ya Posh Queen kwa asilimia kubwa sana, kwa vitu vingi anakuwa anavijua sana vya Posh Queen. Kwa hiyo kuna baadhi ya text ambazo ameweza kuziona kwenye simu ya Posh Queen ambazo moja kwa moja zimeweza kutoka kwa Diamond Platnumz zikionyesha kabisa kwamba kuna namna ambayo Diamond Platnumz bwana anamuapproach Posh Queen na anamtongoza Posh Queen, na kama tunavyojua kwamba Harmonize ni mpenzi wa Posh Queen kwa sasa na Diamond Platnumz bwana yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ni Zuchu, lakini Diamond Platnumz amekuwa akionekana kwamba ni mwanaume ambaye almost yuko na tamaa kidogo kwenye masuala haya ya wanawake, kwamba hasa wanawake ambao wanakuwa na shape muonekano na nini, amekuwa akiwahitaji sana kwa namna moja fulani hivi. So Harmonize ameweza kugundua kwamba kuna baadhi ya message ambazo Diamond Platnumz huwa anamtumia Posh Queen na zimekaa kimahaba na kimapenzi zaidi. Hili jambo limeweza kumvuruga kabisa na kuweza kumfanya kwamba ashindwe sasa kuvumilia na kuamua kuja sasa kwa hewa kuweza kuchana umma kabisa na kuelekeza umma kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Posh Queen chini ya kapeti. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni baada ya Harmonize tu kuanza kumposti Posh Queen kama ndo mpenzi wake mpya. So Diamond Platnumz bwana ameweza kuonekana kwamba vile kama ameanza kumDM sana Posh Queen, na hii inaonekana kama vile anahitaji kuweza kumwattack Harmonize kwa sababu anajua kabisa Harmonize kati ya kitu ambacho kinaweza kikamtoa kwenye formula ya mziki basi ni kuhakikisha kwamba unamchokoza katika masuala ya kimahusiano, kwamba pale ambako yupo kwenye mahusiano basi ukimchokoza basi unaweza kumtoa kwenye reli ya mziki wake ambao anakuwa anaufanya. Kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona ameweza kuachia project yake ambayo ni kubwa sana ambayo ameweza kufanya na Bob Shmurda lakini pia na Benny, inaitwa I Made It. So ni moja kati ya project ambayo ni kubwa sana kwa mwaka huu wa 2024 ambapo tunauanza mwezi wa pili kabisa hapa, na ni project ambayo imebeba mambo makubwa sana. So hii ni dalili ambayo imeweza kumtishia pia Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba Harmonize wa sasa sio Harmonize ambaye ni wa zamani, na Harmonize ameweza kujipanga sana kwa kama ameweza kutoa ngoma kama hili, basi kuna vita kubwa sana ambayo inaenda kuendelea hapo mbele. Mwisho wa siku Diamond Platnumz anachokihofia ni kwamba kwenye game basi kutaongezeka ushindani mkubwa sana na ambao utaweza kumsababisha pia kibiashara na mwenyewe akaweza kuyumba. Kwa kitu anachohitaji kukifanya basi ni kuweza kufanya attacking ile pale ya kuweza kucheza kwa akili zaidi, kuhakikisha kwamba Harmonize anaweza kumdisturb kama kipindi ambacho aliweza kuwa disturbed na Kajala, tukaona pale mambo yake yanakuwa yaendi, kuna project anakuwa na release pole pole na vitu kama hivyo, biashara yake inakuwa inayumba ya mziki na vitu kama hivyo ambavyo Vinakuwa vinaleta ukakasi mwingi sana. So kwa Diamond Platnumz bwana ameona kama ni miss fulani, so hii mishe Harmonize ameweza kuishtukia, na mwisho siku baada ya kuweza kuishtukia ameweza kuweka kama strategy mpya hivi, ndio maana tunaona kwamba ameamua ku rise up na kuamua kuweza kuachana watu ambao wameanza kumfukuzia Posh Queen, kwa sababu yeye tayari ameshaamua kuwa na Posh Queen na Posh Queen ameamua kuwa na yeye. So kitu kilichobaki ni watu kuweza kutulia tu na kuweza kuona vitu ambavyo vinazidi kuendelea, kwa sababu kuachana mpango huu hawana kwa sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni surprise kwa watu wengi kuweza kugundua hichi kitu kwa sababu wametoka kupata experience kubwa sana ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, akimwahidi kwamba Zuchu hawezi akamwacha na vitu kama hivyo, vitu vingi sana. Lakini Harmonize anapokuja na jambo kama hili, basi watu wengi wanakuwa wanashangazwa kwamba huyu Diamond ni mtu aina gani, kwa sababu haujapita hata wiki tokea atangaze kwamba anampenda sana Zuchu, afu dakika ya mwisho anaonekana kama vile anaanza kuleta mapenzi tena kwa mtu mwingine zaidi ambaye ni mpenzi wa mtu ambaye alishawahi kumsaidia, lakini pia ni mpenzi wa mshindani wake katika career yake ya music, kwa sababu ameonekana akimpa challenge kubwa sana katika mziki. Ndio maana tunaona mziki wa Bongo Flava basi unaendelea kukua zaidi na unazidi kwenda kwa kasi sana kuanzia Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, na hichi ni kikubwa zaidi, kitu kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kufanya basi mziki uendelee kukua ni kwa sababu ya ushindani wa hawa watu wawili na wengine pia ambao wako katika industry ya music. So Harmonize ameweza kuonekana kama vile ameweza kubi disappointed na kukasirishwa sana, kwa sababu yeye hakuhitaji kuweza kuingilia maisha ya mtu na hahitaji mtu yoyote aweze kuingilia maisha yake. Ndio maana tunaona kwamba kuna namna Harmonize huwa haingilii couple ya Diamond Platnumz kuweza kuisema na vitu kama hivyo. Kwa kipindi cha muda mrefu tumeweza kuexperience kitu kama hicho, lakini yeye kuweza kumuona Diamond Platnumz ameweza kuonyesha dalili za kuingia kwenye couple yake, basi imeweza kumpa alert sana na kuweza kumfanya kwamba aweze kuona kwamba kuna namna inabidi awe makini zaidi, kwa sababu katika mahusiano ameweza kupitia challenge nyingi sana ambazo zimeweza kumfundisha kwa namna moja au nyingine kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo inabidi awe amejipanga zaidi na kuweza kuweka misingi yake iweze kusimama vizuri, kwa sababu wasichana wanaonekana kama vile hawana msimamo katika namna moja au nyingine, na mwisho wa siku wanaweza kukufelisha katika mipango yako ambayo unakuwa unaiweka kama usipokuwa makini. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.